Hawana nidhamu kwenye mpira. Kwenye mpira lazima ukubali ukizidiwa. Leo Simba wamepiga biriani tupu. Mpira ulikuwa mzuri sana na walikuwa na nafasi ya kushinda hata bao 5 wangetaka. Hawakuwa serious tu katika kutaka kufunga goli mengi. Kwa hiyo leo Simba wanaongoza, wana pointi 7 tayari. Kwa hiyo tumebakiza mechi moja tu, twende alafu tuachie ili kombe lenu la mbuzi mshindane wenyewe. Sisi huko kwenye kupanda ndege.
Kwa kauli hiyo inaonyesha kabisa kwamba nguvu kabisa zimewekezwa kwenye mashindano ya nje na sio kwenye ligi. Ligi mmekubali kuachia.
Ukishinda kuwa bingwa wa kombe la shirikisho, huna sababu ya kucheza haya mashindano ya kombe la mbuzi. Kule kuna dola milioni 3,500,000. Huku kuna shilingi kuna 100,000. Sasa wapi utakwenda rafiki yangu?
Lakini mzee wangu, mchezo umeonekana mpiga mpira mkubwa, matokeo goli moja peke yake.
That is football. Football kuna kitu kinaitwa wakati mwingine unafanya entertainment kuwafurahisha wapenzi. Kwa hiyo tunachotakiwa pale sio goli, zinatakiwa ni pointi 3 ndio zilikuwa muhimu.
Kwa maneno yako kwamba mnataka concentrate kwenye shirikisho, ligi imemwachia mtani.
Ligi yule bwana hawezi. Ngoja nikupe formula. Simba tuna pointi zetu 3 kwa Yanga. Inabakia ngapi?
Kwenye 8 inabakia 5.
Azam ana pointi 3 pale, inabaki ngapi?
Kwa kweli
Kwenye 5 inabaki 2.
vizuri, na tunaposema kwa kupata ushindi kwa sasa kwenye kundi letu
Nani Mbeya City anatoa draw na Tanzania Police anatoa draw. Simba tujao mabingwa tuna.
kile itakavyokuwa hapo baadaye, lakini sisi ndio tunaongoza.